بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الحق تبارك وتعالى: يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم. Suratu Sajda aya ya 5 pamoja na aya ya 6. Aya mbili hizi ndizo aya za majlisi ya leo biidhni albari tabaraka wa taala, ikiwa leo ni majlisi ya 5 ndani ya Ramadhani ya 5 ya mwaka huu 1443 min alhijrati an-nabawiyya, mwendelezo wa tafsiri ya sura hii, ikiwa leo ni hizi aya mbili ambazo tumezisoma. Lakini kama ilivyo kawaida, tuanze na tarjama fupi ya aya hizi, kisha tuingie katika yale yaliyotajwa na wanachuoni katika vitabu vya tafsiri miongoni mwa faida na maelekezo yaliyomo kwenye aya hizi. Yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ardi, Allah azza wa jalla ndiye anayeendesha mambo kutoka mbinguni mpaka ardhini. Thumma ya'ruju ilayhi, kisha hupanda kwake. Fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun, katika siku ambayo makadirio yake kwenye hisabu ni miaka 1000 kwa vile mnavyohesabu. Dhalika, huyo anayefanya hivyo, alimul ghaibi wa shahada, ndiye mjuzi wa yale yaliyofichika na yale yaliyodhihirika. Al-Azizu, mwenye nguvu, Ar-Rahim, mwenye huruma kwa waja wake. Baada ya Allah azza wa jalla kubainisha mambo kadhaa yanayoonyesha uwezo wake, ikiwa ni pamoja na kuumba mbingu saba na ardhi saba na kuiumba arshi pamoja na kuumba kiti, lakini ni Allah huyo huyo aliyeteremsha Qur'ani kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. بعدما بين سبحانه وتعالى كل هذه الأمور، baada ya Allah azza wa jalla kubainisha mambo yote haya tuliyoyataja, yubayinu fi hadhihi alaya, anabainisha katika aya hii tadbirahu, kudabiri kwake na kuendesha kwake, liamriha, mambo yote yanayohusu vitu vyote alivyovitaja. Ametaja uumbaji wake wa mbingu saba na ardhi saba, na ametaja vitu vingine alivyoviumba vilivyomo baina ya mbingu saba na ardhi saba. Kwa hiyo katika aya hii anatueleza kwamba vyote hivyo alivyoviumba yeye ndiye ambaye anavitawalia, yeye ndiye ambaye anaviendesha, yeye ndiye ambaye anavisimamia. Faqala subhana yudabbiru al-amra, yeye ndiye anayeendesha mambo. Mambo gani? Amra dunya, mambo ya dunia, wa sha'naha wa halaha wal umura allati taqa'u fiha. Ni yeye tu Allah azza wa jalla anaendesha mambo ya dunia hapa tulipo sisi, lakini pia ndiye anaendesha mambo ya huko mbinguni, na kila kinachotokea ni kwa tadbiri ya Allah azza wa jalla, ni kwa mpangilio, uendeshaji, usimamizi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni tafsiri ya kwanza, kwa maana yunazzilu qada'ahu wa qadara, anayeteremsha mipango ya jinsi gani dunia iende, jinsi gani ulimwengu uende, ni yeye Allah azza wa jalla. Yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ard, anateremsha, anaendesha mambo kutoka mbinguni mpaka ardhini. Hapa kuna faida kadhaa na kuna mambo kadhaa ya kuyabainisha.
Jambo la kwanza kama ilivyotangulia ni kwamba Allah Azza wa Jalla yuko juu ya arshi yake iliyopo juu ya mbingu saba. Na kila kitu Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiandika kwenye Lauhil Mahfudh. Inafika wakati anawakabidhi malaika wake mambo ambayo wanatakiwa kuja kuyasimamia juu ya mgongo wa ardhi. Hivyo malaika wanateremka kutoka mbinguni wanakuja ardhini kuyatekeleza yale waliokalifishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala wayatekeleze. Ndiyo maana yudabbiru al-amra minas samai ila al-ardh. Allah ndiye anayeendesha mambo kutoka mbinguni kuja ardhini. Bimaana anajua kila kitu kitakavyokwenda katika hii dunia, alafu anawapa usimamizi wa yale anayoyajua malaika wake ili waje wayatekeleze katika hii ardhi. Ukizisoma baadhi ya aya za Qur-an, zipo zinazoonyesha kwamba muendeshaji wa mambo ni Allah Azza wa Jalla. Lakini zipo nyingine zinazoonyesha kwamba waendeshaji wa mambo ni malaika wa Allah Azza wa Jalla. Fama maana hadha alkalam? Hivyo ni nini maana ya maneno haya? Labda tuzisome baadhi ya aya ambazo zinaonyesha kuwa Allah Azza wa Jalla ndiye anayeendesha mambo, na aya nyingine labda zinazoonyesha kuwa malaika wa Allah ndio wanaendesha mambo. Mfano, ukisoma katika suratu Yunus maneno ya Allah Azza wa Jalla, inna rabbakumullah alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma istawa 'ala al-'arsh yudabbiru al-amra. Allah ndiye anayeendesha mambo. Lakini aya pili ni hii aya ambayo tunaifasiri leo, yudabbiru al-amra minas samai ila al-ard. Allah ndiye anayeendesha mambo kutoka mbinguni kuja ardhini. Lakini ukisoma aya nyingine ndani ya Qur-an hivyo hivyo zinaonyesha kwamba wanaoendesha mambo ni malaika wa Allah Azza wa Jalla. Mfano wa kauli ya Allah Azza wa Jalla, falmudabbirati amra. Aya hii ipo katika suratu An-Nazi'at, falmudabbirati amra. Allah anaapa na malaika wanaoendesha mambo. Hivyo muendeshaji ni nani? Je, ni Allah Azza wa Jalla au waendeshaji wa mambo ni malaika wa Allah Azza wa Jalla? Hizi kauli zote mbili ni sawa, lakini tuelewe maana ya kila kauli. Tunaposema Allah ndiye anaendesha mambo, muradi ni nini? Na tunaposema malaika wa Allah ndio waendesha wa mambo, maana yake ni nini? Wanachuoni wamelibainisha hilo, akiwemo Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala. Anasema Ibn al-Qayyim, mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, fahuwa yani Allah, yeye Allah Azza wa Jalla al-mudabbiru, ndiye anayeendesha mambo, amran wa idhnan wa mashia, kwa kuamrisha, kwa kuidhinisha na kwa kutaka. Walmalaikatu almudabbirat, na hao malaika ambao na wao pia wanaitwa ni waendeshaji wa mambo, uendeshaji wao ni mubasharatan wa mtithala, ni kuyafanya yale mambo na kuyasimamia kama walivyoelekezwa na Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo Allah yeye ni muamrishaji, ni muidhinishaji, ni mtakaji. Alafu kile alichokitaka Allah Azza wa Jalla anawakalifisha malaika wakasimamie. Kwa hiyo ufanyaji wa malaika katika kuendesha mambo ni ufanyaji wa kuidhinishwa, na ufanyaji wa Allah Azza wa Jalla katika kuyafanya mambo ni ufanyaji wa kuidhinisha, wa kuamrisha na wa kutaka. Kwa hiyo kila upande unaweza ukaitwa upande wa uendeshaji, lakini kwa maana hiyo. Hivyo basi mwendeshaji wa uhakika na wa kweli ni Allah Azza wa Jalla, yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ard. Ili tuelewane vizuri, mara nyingine kitu kimoja kinaweza kuegemezwa kwa huyu, hicho hicho kimoja kikaegemezwa kwa mwingine, ikaleta swali, ina maana gani? Hiki ni cha huyu na hiki ni cha huyu? Hapana, kinapoegemezwa kwa huyu kinakuwa na maana, na kinapoegemezwa kwa huyu kinakuwa na maana nyingine. Mfano Qur-an. Qur-an ni maneno ya Allah. Wa in ahadun min almushrikina istajaraka faajirhu hatta yasma' kalam Allah. Hakuna shaka kwamba Qur-an ni maneno ya Allah. Lakini ndani ya Qur-an tunaambiwa Qur-an ni maneno ya malaika, innahu laqawlu rasulin karim. Inakuwaje tena? Naam, al-Qur-an kalamullahi haqiqa, minhu bada wa ilayhi yaud. Yeye ndiye mwenye maneno yake, lakini anapoegemezwa kwa malaika yanaegemezwa kwa kuwa yeye ndiye aliyepewa jukumu la kuyachukua kwa Allah kuyaleta kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo anaegemezwa kwa malaika min haythu tabligh, kwa kuwa yeye ndiye mfikishaji. Yanaegemezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa yeye ndiye mmiliki, ndiye mwenye maneno. Ili tuelewane vizuri, mfano wa dini. Hivi Uislamu ni dini ya Allah au ni dini yetu? Nani mwenye dini yake? Kwa hiyo Uislamu sio dini yetu. Ukiulizwa ni ipi dini yako, unasemaje? Ni Uislamu. Na Uislamu pia si dini ya Allah. Sasa nani mwenye dini? Ni sisi au ni Allah? Kila mmoja ni mwenye dini, lakini kwa maana mbili tofauti. Alislamu dinullah, inna ad-dina inda Allahi alislam. Uislamu ni dini ya Allah kwa kuwa yeye ndiye aliyetuletea na ndiye aliyetuteremshia sheria hizo za Uislamu. Uislamu ni dini yetu, maana sisi ndio watekelezaji wa hizo sheria zilizotoka kwa Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo Uislamu dini ya Allah akiwa ndiye mshariishaji aliyetuletea hiyo sheria. Uislamu ni dini yetu, maana sisi ndio tunaotakiwa kutekeleza sheria za Uislamu. Nafikiri tunaelewana. Kwa hiyo nafsu shay fi tadbir, katika kuendesha, muendeshaji ni Allah Azza wa Jalla, kwa maana yeye ndiye anayeamrisha, yeye ndiye anayeidhinisha, na kila kitu kinafanyika kwa utashi wake. Falmudabbiratu amra, waendeshaji ni malaika, kwa kuwa wao wanasimamia kile walichoelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Baz alayhi rahmatullahi ta'ala, Allahu huwa almutasarrifu fil kainat, Allah ndiye anayetasarraf katika viumbe vyake, anayeendesha mambo ya viumbe vyake. Qala wa huwa mudabbiru al-umuri la mudabbira illa Allah azza wa jalla, naye ndiye mwenye kuendesha mambo, hakuna mwendeshaji zaidi yake yeye Allah azza wa jalla. Kama qala subhana, kama alivyosema Allah azza wa jalla, inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma istawa 'ala al-'arsh yudabbiru al-amra ma min shafi'in illa min ba'di idhnihi dhalikum Allahu rabbukum fa'buduhu. Anaendelea kusema wa huwa mudabbiru al-umuri wa musarrifu al-kainat, Allah ndiye anaendesha mambo na ndiye anayetasarraf kwa viumbe vyake. Walaysa ma'ahu sharikun, katika hili hana mshirika. Walaysa ma'ahu sharikun fi dhalika, katika hili hana mshirika. Hata hao malaika waliopewa jukumu si washirika wa Allah, maana hawamiliki amri, hawamiliki idhni, hawamiliki utashi, bali wao wanamilikiwa katika yote haya, wanakwenda kwa idhni ya Allah, wanakwenda kwa amri ya Allah. Kwa hiyo Allah katika ngazi yake ya tadbir la sharika lahu, hana mshirika. La malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun wala jinniyun wala insun wala ghairu dhalik, hashirikiani na yoyote, si malaika, si nabii, si majini wala si wanadamu. Faman zaama, yoyote atakayedai anna lillahi sharikan fi tadbiri al-umuri al-uluwiyya was-sufliyya, yoyote atakayedai kwamba Allah anayemshirika, anayeendesha mambo pamoja na yeye, iwe ni katika ulimwengu wa juu au ulimwengu wa chini, kwa maana mbinguni au ardhini, faqad kafara ijma'an, huyu anakuwa ni kafiri kwa kauli moja. Fahuwa subhanahu alwahidul ahad, kwani Allah aliyetakasika ni mpweke, ni mmoja.
Laysa lahu sharikun fi tadbiri al-umur, hana mshirika katika kuendesha mambo, wala fi khalqi al-ashya, wala katika kuviumba viumbe vyake. Yakaendelea maneno ya Ibn Baz kwa urefu wake na kwa mapana yake, lakini nukta tuliyokuwa tunaihitaji, tafarruduhu subhanahu wa ta'ala fi tadbirihi lilumur, ni upweke wake Allah azza wa jalla katika kuyaendesha mambo. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala, kuna maneno mazuri yananukuliwa kutoka kwake, anasema Allah subhanahu wa ta'ala yudabbiru amra samawati wal ard, Allah azza wa jalla ndiye anaendesha mambo ya mbinguni na mambo ya ardhini. Bimalaikatihi allati hiya sufara'u fi amrihi, kwa kuwatumia malaika wake ambao ndio mabalozi wa kusimamia mambo yake. Qala wa bidhalika akhbarat al-anbiya, na hizi ndizo habari za mitume. Waqad shahida alkitabu was-sunna min dhalika, na ushahidi upo ndani ya kitabu cha Allah azza wa jalla na katika sunna vile vile za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kupitia aya tulizozisoma na kwa maana tuliyoibainisha. Yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ardi, Allah azza wa jalla ndiye mwendeshaji wa mambo kutoka mbinguni kuja ardhini. Kwa hiyo Allah azza wa jalla anawakalifisha malaika wake kuisimamia mipango aliyoipanga yeye kwa amri yake, kwa idhni yake na kwa utashi wake. Imepokelewa kutoka kwa Abdurrahman ibn Sabir rahimahullah, anasema yudabbiru amra dunya arba'a, hao malaika waliopewa kazi na Allah azza wa jalla kuiendesha dunia ni malaika wanne: Jibril, Mikail, Malakul Maut, Israfil. Hawa ndio wakuu, wa ila kuna majukumu mengine mbalimbali, wapo malaika wengine kadhaa wa kadhaa wanasimamia. Mfano, kuna malaika wa kuandika matendo yetu, alaysa kadhalika? Kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kuna malaika ambao wanatulinda tusisibiwe na shari isipokuwa pale Allah atakapotaka. Lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri llah, ay yahfadhunahu bi amri llah. Kwa hiyo wapo malaika ambao wanatulinda. Fa idha jaa amru llahi takhallaw anna, lakini inapokuja amri ya Allah wanatuacha kwamba hapa mwacheni adhurike, wanakaa kando, tunadhurika. Hapana, katika hili mkingeni, kwa amri ya Allah wanatukinga. Ndio maana inaweza ikatokea ajali, tena ajali mbaya, lakini ukashangaa kuna mtu kasalimika hata mkwaruzo hana. Na inawezekana mkamuona yuko mbali na sehemu ya tukio, labda kama ni gari zimegongana hapa, mnakuta kuna mtu yuko kule karushwa kule na katua salama kabisa, utafikiri alitua juu ya godoro. Lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri llah. Kwa hiyo wapo malaika ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa kazi ya kutulinda kwa yale aliyowaamrisha watulinde kwayo, lakini inapokuja qadari anawaambia hapana, kwenye hili kaeni kando, nina jambo langu nataka kulipitisha. Kuna malaika ambao wanateremka kila siku, wa asubuhi na wa jioni, wanabadilishana zamu. Lakini wale mamasta katika malaika katika kusimamia mambo ya huu ulimwengu ni wanne: Jibril, Mikail, Malakul Mauti, habari zake zitakuja, ambaye watu wanamuita Israil. Israil ni jina ambalo limetajwa na baadhi ya wanachuoni akiwemo al-Imam al-Baghawi fi tafsirihi, lakin laysa hunaka dalilun thabitun fi hadhihi at-tasmiya. Hakuna dalili iliyothibiti kwamba eti Malakul Maut anaitwa Israili. Hakuna hiyo dalili. Dalili zilizopo ndani ya Qur-an na Sunna, jina la Malakul Maut ni Malakul Maut hivyo hivyo, na jina lake limetajwa ndani ya Qur-an, na miongoni mwa sura ambazo Malakul Maut katajwa kwa jina lake ni hii sura ambayo tunaifasiri, na huenda tukafika huko biidhnillahi tabaraka wa taala. Tutasema mengi yanayohusiana na mauti, Maana kwenye kifo nako pia kuna miujiza.
Unaweza ukajiuliza huyu malakul mauti ana ukubwa gani? Ndani ya dakika moja wanakufa wangapi katika dunia? Anawezaje kuzitoa roho zao? Anafanyaje kazi? Yatakuja mazungumzo kuhusiana na hilo kwenye maneno ya Allah Azza wa Jalla, qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un, na aya hiyo ipo katika sura hii. Qalu fa amma Jibril, ama Jibril katika kazi zake anazozisimamia kwa mujibu wa haya mapokezi, ukiachilia mbali kwamba ni muwakkalun bil wahyi, kazi yake kubwa ni kuleta wahi kwa mitume wa Allah Azza wa Jalla, lakini zaidi ya hapo wanasema muwakkalun birriyai wal junud, katika kazi zake ni kusimamia upepo na majeshi ya Allah Azza wa Jalla. Wa amma Mikail, ama Mikail kazi yake famuwakkalun bilqatri wal ma, yeye anasimamia habari za mvua, kwamba ashapewa ratiba, leo itanyesha hapa, leo itanyesha pale, leo itanyesha kule, basi yeye anasimamia hilo chini ya amri ya Allah Azza wa Jalla, chini ya utashi wa Allah Azza wa Jalla. Naam, Mikaili anasimamia mvua, lakini ukisoma ndani ya Qur-an Allah anaeleza mchakato mzima wa mvua na kwamba yeye ndiyo msimamizi, kwa maana ile ile tuliyoeleza awali, ndiye muamrishaji, muidhinishaji, na kila kitu kinatokea kwa utashi wake. Hawa wengine wanapewa usimamizi chini ya amri ya Allah. Alam tara anna Allah yusji sahaba thumma yuallifu baina thumma yaj'aluhu rukama fatara alwadqa yakhruju min khilali. Allah yusji sahaba, Allah anayasukuma mawingu, ile almu'sirati, mawingu ambayo baadaye yakikutana yanakamuliwa yanatoa mvua. Thumma yuallifu baina, thumma anayakusanya pamoja, anayasukuma, anayakusanya. Thumma yaj'aluhu rukama, kisha anayafanya kuwa ni kituta kama mlima. Fatara alwadqa yakhruju min khilalihi, hapo utaiona mvua inatoka kwenye hayo mawingu. Ni kwa amri ya Allah, lakini kampa usimamizi huo malaika wake ambaye ni Mikail. Qala wa amma malakul maut, ama malakul maut famuwakkalun biqabd al-arwah, yeye kazi yake ni kutoa roho tu. Anazitoaje? Sawfa nara dhalika fi hinihi, tutaona hilo muda utakapowadia. Qala wa amma Israfil fahuwa yanzilu bil amri alayhim, ama Israfil yeye kazi yake ni kuleta amri za Allah kwa hawa. Wallahu ta'ala a'lam. Hizi ni athari kutoka kwa baadhi ya wanachuoni kubainisha tu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala wapo malaika amewapa majukumu, wanafanya kazi chini ya amri yake, chini ya idhni yake na chini ya utashi wake. Yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ard, Allah pekee ndiye muendeshaji mambo kutoka mbinguni kuja ardhini. Muislamu akiliamini hili, maana yake anaamini kila kinachotokea juu ya mgongo huu wa ardhi na sehemu nyingine yoyote ni kwa mpango ambao tayari ulishapangwa na Allah Azza wa Jalla. Na hakika upangaji wa Allah Azza wa Jalla unakataana kabisa na hesabu zetu. Yani Allah anaweza akalipanga jambo wakati linaanza huwezi kuamini jinsi linavyokuwa litakapomalizika. Jambo linaweza likaanza kushoto likamalizikia kulia. Hadha huwa tadbirullah. Yani uendeshaji wa Allah katika mambo ni uendeshaji wa ajabu sana sana sana. Akili ya mwanadamu hata kifikra haiwezi kufika huko. Anatuambia ndani ya Qur-an, Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna. Aya hii jana tulisoma na leo tunairudia kwa sababu inafanana sana na mtiririko wa aya zetu tunazozifasiri. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawat, Allah ndiye aliyeumba mbingu saba kwa upana wake na urefu wake. Wa min al-ardi mithlahunna, na ardhi mfano wake, nazo ni saba. Ndiyo kauli ya jumhur alulama, isipokuwa kuna kauli moja tu ya Mujahid inaegemezwa kwake, Allah amrahamu. Yeye anasema ardhi pia ni saba, lakini zote zimeshikana hivi. Mbingu saba lakini zimeachana, baina ya mbingu na mbingu masafa ya miaka 500. Kwa hiyo kauli ya jumhuri, ardhi pia zimeachana, baina ya ardhi na ardhi pia masafa ya miaka 500.
Yeye anasema hapana, kweli mbingu zimeachana lakini ardhi zimeshikana. Wasahih ni kauli ya jumhur, lakini fil akhir wote wanafikiana kwamba mbingu na ardhi zote ni saba saba saba. Yatanazzalu al-amru bainahunna, inateremka amri ya Allah baina ya hivi viumbe, minas samai ila samai wa minas samai ila al-ardh. Ndio ile tadbiri, yudabbiru al-amra minas samai ila al-ardh, na hapa akasema yatanazzalu al-amru bainahunna. Kwa hiyo katika siri kubwa za uendeshaji wa Allah, jinsi anavyoiendesha dunia na ulimwengu kwa ujumla, lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, yani mnatakiwa mzingatie sana ili mjue, mkiangalia uendeshaji wake, ili mjue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila kitu ni mweza, wa anna Allah qad ahata bikulli shay'in ilma. Lakini pia kupitia uendeshaji wake mtajua kwamba Allah anajua kila kitu. Kwa hiyo ukiangalia baadhi ya matukio ambayo yalishawahi kutokea, jinsi yalivyoanza na yalivyomalizika, hakika hii siri tunaibaini, lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma. Wamesema baadhi ya wafasiri, lita'lamu anna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma. Qalu huwa ma yudabbiru fihinna min ajibi tadbirihi, ni yale maajabu ya uendeshaji wa Allah subhanahu wa ta'ala katika uendeshaji wake wa mambo. Tuiangalie na tuyazingatie. Fayunazzilu al-matara, Allah ndiye anayeteremsha mvua. Wa yukhriju an-nabata, na ndiye anayeotesha mimea. Wayati bil-laili wan-nahari, katika uendeshaji wake wa dunia ndiye anayeleta usiku na mchana. Wasaifi washitaa, jua na baridi. Wayakhluqu alhayawanati ala ikhtilafi anwa'iha wa hayatiha, na ndiye anayeumba viumbe katika muonekano tofauti na aina mbalimbali. Fayanquluhum min halin ila halin, na ndiye anayehamisha viumbe kutoka kwenye hali moja kwenda kwenye hali nyingine. Ni nani anayefanya yote hayo? Ni Allah azza wa jalla, kwa amri yake Allah azza wa jalla. Tukiwa tuko katika matumbo ya mama zetu, imekuja katika hadithi ya Abu Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu kwamba mwanadamu anapomaliza siku 120 Allah anamtuma malaika almuwakkal bil arham, ambaye kazi yake ni kudili na vizazi. Allah anamwamrisha huyo malaika aandike vitu vinne vinavyomuhusu huyu mtu, bikatbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqi au sa'id. Itaandikwa riziki yake, matendo yake, ukomo wa maisha yake, je ni mwema au je ni muovu, akiwa bado yuko kwenye tumbo la mama yake. Kinazaliwa kitoto kichanga, Allah anakikuza kuanzia hakijijui mpaka kinaanza kujitambua, kinakuwa kibarobaro, mtu anazeeka anakuwa mtu mzima, alafu anaanza kurudi tena katika umri wa udhalili, ardhalil umr. Fayanqulu Allah subhanahu wa ta'ala hadha al-insana min halin ila hal. Hiyo ni tadbiri ya Allah azza wa jalla. Na kila hatua unayopitia Allah amekupangia maisha yako yatakwendaje. Ukiwa kwenye tumbo la mama yako ameshapanga jinsi utakavyoishi na chakula chako ameshakukadiria. Unapozaliwa ukiwa mchanga unanyonya, ashapanga jinsi utakavyokuwa. Kwa hiyo kadiri unavyoendelea kukua, mipango yote inayokuhusu wewe iko kwa Allah azza wa jalla. Ni jambo ambalo asiyekuwa mwanadamu hawezi kulifanya. Lakini niwasimulie habari mbili zinazoonyesha maajabu katika uendeshaji wa Allah kwenye mambo yake. Zote hizi mbili mnazijua. Habari ya kwanza, muangalieni mfano Nabiyullah Musa ibn Imran alayhi wa ala nabiyina afdalus salat wa atamu at-taslim. Musa ibn Imran, yani ukiangalia makuzi yake na hatari alizozipitia, ilikuwa ni ngumu sana kuamini kwamba yule jamaa angetoboa.
Alayhi salatu wassalam. Tangu kipindi anazaliwa kilikuwa ni kipindi kigumu. Watoto wa kiume wanatafutwa fi Bani Israili. Mama mjamzito amejifungua kumtazama mtoto maskini wa kiume, itakuwaje likija jeshi la Firaun, nitamkosa mwanangu. Allah akampa ilhama, Wa auhaina ila ummi Musa an ardi'ihi fa idha khifti alayhi faalqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani. Yani kitu hichi kufanywa na mwanamke ni muhali sana. Mwanamke amchukue mwanawe amtumbukize baharini, mwanamke aliyemzaa. Sisi kina baba tunaweza kwa roho zetu ngumu, lakini mwanamke kabisa. Ni hiyo ilhamu ya Allah azza wa jalla. Allah akampa ilhamu na ufahamu ambao haukuwa unakubali isipokuwa hilo tu. Kamnyonyesha mwanawe, akamchukulia kisanduku, akamtumbukiza, akamtia kwenye mto, mto ambao unapita kwenye kasri ya Firaun, ndio njia. Kwa hiyo kwanza huyu ni mwanamke, alikuwa kwa akili ya kawaida ni ngumu kulifanya hilo, lakini pia mto wenyewe unatembea kuelekea huko kwa adui. Lakini kwa mpango wa Allah na ilhamu yake, Allah akamwambia mtumbukize. Lakini pia akampa ufahamu, inna radduhu ilayki wajailuhu minal mursalin, akamwaminisha kwamba huyu atarudi tu. Yani akili ikamtuma hivyo, namtumbukiza kwenye maji na naamini atarudi. Akamwambia dada yake Musa ambaye ni Maryam, anaitwa pia Maryam, lakini sio Maryam baba yake Isa, mama yake Isa afwan, Isa ibn Maryam, Na huku Musa alikuwa na dada yake ambaye anaitwa Maryam, lakini hawa ni Maryam wawili tofauti. Na taban bilmunasaba, katika mambo ambayo yanaleta mushkila kuhusiana na Maryam mama yake Isa na Musa, kidogo kuna mushkila hapa, sababu Musa anaitwa Musa ibn Imran, Maryam anaitwa Maryam bintu Imran. Maryam mama yake Musa, mama yake Isa afwan, wa Maryam ibnata Imrana. Alafu ukisoma ndani ya Qur-an, huyu huyu bi Maryam anaitwa ya ukhta Harun, ewe dada yake Harun, na Harun ni kaka yake Musa. Kwa hiyo mbona kama vile wanachanganyika hawa, wanaonekana ndugu eh? Kana Musa ni ibn Imran, Maryam ibnatu Imran, alafu Harun ni kaka yake Musa, Haruna akhi ndani ya Qur-an. Alafu huku Qur-an yenyewe inasema Maryam ana mahusiano pia na Harun, kwa hiyo wote ndugu. La, laysa al-amru kadhalik. Wanahistoria wanasema Musa na Maryam wameachana zaidi ya miaka 1000 uwepo wao duniani, wameachana sana zaidi ya miaka 1000, wanasema baadhi ya wanahistoria. Kwa hiyo Imran baba yake Musa ni Imrani tofauti ambaye ni Imran baba yake Maryam. Hawa ni Imrani tu. Kwa hiyo zama hizo za Musa palikuwa na Imran ambaye ni baba yake Musa, na wakati wa Maryam palikuwa na Imran ambaye ndiyo baba yake Maryam. Kwa hiyo huma Imranani mukhtalifan, hawa ni Imrani wawili tofauti kabisa. Sawa, inawezekana majina yakawa hivyo, na majina yanajikariri. Hata hiyo Imrani yenyewe sasa hivi kuna Imrani wangapi? Labda Mwanza tu unaowajua ni zaidi ya mmoja. Usiulize Tanzania, usiulize duniani, majina yanajikariri sana. Kwa hiyo hapo tunaweza kuafikiana kwamba Imrani walikuwepo, Imrani wa Musa na Imran wa Maryam. Lakini mbona tunasoma ndani ya Qur-an ya ukhta Harun, Maryamu anaitwa ewe dada yake Harun, na tumeelezwa kwamba Harun ni kaka yake Musa. Naam, hata Harun pia yuko zaidi ya mmoja. Kwani dunia nzima Harun ni kaka yake Musa tu? Hapana, Harun wapo wengi sana. Kwa hiyo anasema wanachuoni, Harun huyu aliyetajwa kuwa ni dada yake Maryam ni Harun mwingine tofauti na Harun wa Musa. Ni majina tu yanafanana, na watu ni kawaida yao kuwaita watoto wao majina ya wale waliokuwa wema katika watu wao.
Sasa hivi mtu akipata mtoto anaangalia mtoto wangu nimuite nani, anatazama kwenye historia, palikuwa nani ambaye labda alikuwa shujaa, alikuwa mja mwema, alikuwa mcha Mungu. Palikuwa na mtu anaitwa Zainul Abidin, mwanangu ataitwa Zainul Abidin. Kwa hiyo kuigana kwenye majina kupo, na wengi tunaiga jina la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tena kwa makusudi kwamba mtume wetu anaitwa Muhammad na mimi nazaa mtoto namuita Muhammad. Ukienda Saudia kama hawakujui wewe jina lako ni Muhammad tu, hakuna oya bro ma fi hadha alkalam. Wallahi ni utaratibu mzuri sana, yani ikiwezekana hata na sisi pia tuige. Taban kule ni miji ambayo inaenda wageni sana, kwa hiyo wenyeji wanajuana takriban. Sasa wakiona mtu hawamjui, kama umevaa kawaida utaitwa Muhammad. Kwa hiyo ukisikia Muhammad ujue ndo wewe hata kama sio Muhammad. Na kama umevaa ihram utaitwa Haj. Haj, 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 Haj. Kwa hiyo ni katika kulieneza jina la Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo huyo Harun ambaye ni dada yake Maryam, ya ukhta Harun, si Harun ambaye ni kaka yake Musa, ni Harun wawili tofauti, maana waliishi zama mbili tofauti. Na wafasiri wengine wanasema hapana, ni Harun huyo huyo kaka yake Musa, lakini haimaanishi kwamba alikuwa na udugu na Maryam, bali kilichokusudia katika huu wito ya ukhta Harun ni kwamba watu walimnasibisha Maryam na Harun kwa ajili ya kumuita kwa wema, kwamba huyu Harun alikuwa mja mwema na sisi tunakufananisha na yeye, mpaka tumewafanya kama vile ndugu, maana mnafanana katika taa. Sasa mbona unatujia na kitu cha ajabu ambacho Harun hajawahi kukifanya? Ya ukhta Harun ma kana abuki imraa sawin wama kanat ummuki baghiya. Lakini as-sahih fi hadha wallahu a'lam ni kwamba Harun huyu ni tofauti na Harun ambaye ni kaka yake Musa. Mama yake Musa baada ya kumtumkiza Musa kwenye sanduku akamwambia dada yake Musa ambaye anaitwa Maryam, si Maryam binti Imran mama yake Isa, ni Maryam dada yake Musa. Sijui tunaelewana? Waqalat li ukhtihi qussi, mama yake Musa akamwambia dada yake Musa, fuatilia ili sanduku linaenda hadi wapi. Kweli kwa mukhtasari, sanduku likafuatiliwa mpaka limepita pale kwenye anga za Firaun, likaonekana bana lile sanduku, likachukuliwa na vijakazi kulifungua hivi, mtoto mzuri mashallah, pelekwa mtoto kwa Firaun, wa kiume tena, tumeokota mtoto, manake kinachofuata ni kisu tu. Kwa bakhti Bi Asiya bintu Muzahim, mke wa Firaun, mwanamke mwema huyu, Allah katika mipango yake akamfanya kuwa ni mtetezi, kwamba sisi hatuna mtoto Firaun, kwa hiyo tumeletewa zawadi hadi nyumbani ya Mungu mengi, huwezi jua. Sio kwa lugha hiyo lakini maana Firauna mwenyewe ndio alikuwa anajiita Mungu. Tubaki na huyu mtoto tumfanye kuwa ni mtoto wetu, huyu wa kuokota hana mwenyewe huyu. Basi Firauna akashawishiwa, akashawishika. Angalia mipango ya Allah, kipindi ambacho watoto wa kiume wanauawa, lakini Musa ambaye baadaye amekuwa adui wa Firaun amekulia kwenye nyumba ya Firaun. Dhalika huwa tadbiru Allah, huu ndio mpango wa Allah azza wa jalla. Sasa ile ahadi ya Allah ikaanza kutimia, inna radduhu ilayki kwa mara ya kwanza, wajailuhu min almursalin itakuja kwa mara ya pili, waharramna alayhi almaradhi'a, Allah anasema tukamuharamishia manyonyi yote, akawa hawezi kunyonya kwa yoyote. Kila mwanamke anaitwa mnyonyeshe, kichanga taban kinalia, akitaki kunyonya. Akaja dada yake akasema, jamani, kuna mama mmoja ana bahati na watoto, huyo hajawahi kukataliwa na mtoto yote, nikimleta hapa naamini huyo atanyonya, kama yupo kamlete haraka. Akaletwa mama yake Musa.
Kuanza kumnyonyesha tu Musa akakubali, maana ndio mama. Mpaka watu wakapata wasiwasi, sijekuwa ndo mama yake mzazi huyu. Lakini sasa wakimletea tafrani, akiondoka mfano au akimuua huyu mtoto naye anakufa. Kwa hiyo iwe itakavyokuwa, lazima mama aendelee kumnyonyesha. Kwa hiyo akawa anamnyonyesha mwanawe na mshahara pia anapata. Ni kama ile picha, mume na mke wanatafuta nyumba ya kukodi, alafu mwanamke anampeleka mwanamume kwenye nyumba yake, inaonekana kama nyumba ya mtubaki. Mume anatoa kodi, inaingia kwenye mfuko wa mke, mume akiwa hajui kwamba akapangisha nyumba ya mkewe. Kwa hiyo ndicho kilichotokea kinatokea katika nyumba ya Firaun. Mama yake Musa anamnyonyesha Musa, anachukua masurufu, kumbe anamnyonyesha mwanawe. Yakajiri yaliyojiri, kisa tunakijua mpaka mwisho. Nabiullahi Musa amekuwa mtu mzima, yakatokea yaliyotokea, lakini yote yanaonyesha maajabu katika uendeshaji wa Allah Azza wa Jalla katika mambo yake. Kwa hiyo ukiangalia yani hii scenario jinsi ilivyoanza na ilivyomalizika, mpaka Firauna mwenyewe alishangaa. Firauna mwenyewe alishangaa, hii si kiboko hii. Wewe tumekulea hapa, alam nurabbika fina walidan walabithta fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min alkafirin, au qala fa'altuha idhan wa ana min ad-dallin fafaradtu minkum lamma khiftukum fawahaba li rabbi hukman waj'alani min al-mursalin. Leo Musa wa kunipiga vita mimi, huna shukrani wewe? Yani ningejua usingebaki, bahati yako sana. Alam nurabbika fina walidan, tumekulea wewe, umekaa miaka kadhaa hapa na ukafanya madudu ulivyokuwa barobaro, umetulia mtu wetu. Leo nakuja jamani, qulu la ilaha illa Allah tuflihu. Hii ndio shukrani, yani tumekulea, leo unatuona wabaya. Ndio mipango ya Allah Azza wa Jalla. Na yale yaliyotokea Madiana ndio maajabu zaidi. Kenda akiwa hana familia, amerudi tayari ana mke, na anarudi kama raia, lakini njiani akapandishwa cheo kwamba kuanzia leo wewe ni mtume. Yani kila kitu maajabu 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 mpaka mwisho. Dhalika huwa tadbirullah, huu ndio uendeshaji wa Allah Azza wa Jalla wa mambo anayoyaendesha. Huo ni mfano wa Nabiiullah Musa. Lakini kila mtu ukimchunguza, kila kitu kikiangalia hapa duniani, hakika unaona uendeshaji wa Allah Azza wa Jalla katika mambo ni uendeshaji wa ajabu sana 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 sana. Litalamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir, ili mjue mkiangalia huu uendeshaji kwamba Allah Azza wa Jalla juu ya kila kitu ni mweza. Naam, Allah analolitaka bana lazima liwe, asilolitaka panda shuka haiwezekani. Alimwambia haya maneno Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, wa'lam anna an-nasa law ijtama'u ala an yadurruk lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Kabla ya hapo akamwambia wa'lam anna an-nasa law ijtama'u ala an yanfa'uka lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Lau watu watakutana wote dunia nzima ili wakunufaishe, hawawezi isipokuwa kwa jambo ambalo Allah amelipanga. Na lau watu wote wa duniani watakusanyika ili wakudhuru, hawawezi kukudhuru isipokuwa kwa lile ambalo limepangwa na Allah Azza wa Jalla. Kwa taarifa yako, rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf, kila kitu kimeshaandikwa na wino umeshakauka. Kwa hiyo kinachotokea ni ile mipango aliyoipanga Allah Azza wa Jalla. Yani ikiwa hivi ndivyo, hakuna haja ya kumpangia mabaya mwenzako, mtakie tu kheri, maana kila kitu tayari kimeshapangwa na Allah Azza wa Jalla. Imani hii mu'min ukiiamini haitakuyumbisha katika mambo ambayo yatakusibu, si katika tauhidi yako, ibada zako, wala si katika mambo yako ya kila siku. Allah ametuandikia mitihani na ni sehemu katika maisha yetu.
Kwa hiyo unaposibiwa na mitihani unajua dhalika tadbirullah, huu ni mpango wa Allah azza wa jalla. Kikubwa mimi nivumilie, nisubiri, wakati wa nusra na faraja ukifika Allah ataninusuru. Hakuna haja kwenda kwa mganga, kupiga bao, kutazamia kioo, kuangalia mbaya wangu ni nani. Hayo yote biqada'i llahi wa qadari, yametokea kwa qadari na mpango wa Allah azza wa jalla. Muhimu katika hili kabla hatujasonga mbele, yudabbiru al-amra minas samai ila al-ard, kila kinachotokea ni kwa mpango wa Allah azza wa jalla. Lakini hii haina maana sasa ikiwa tumeshajua kwamba Allah ndiye mpangaji na muendeshaji wa kila kitu, maradhi yako biyadihi, siha yako biyadihi, uhai wako biyadihi, mauti yako biyadihi, kullu shay biyadillah. Ikiwa hivyo ndivyo, haina maana sasa tubweteke, tujiachie hata katika kuyafanya kheri tukisubiri huo mpango wa Allah utukute. La, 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 la. Kwamba Allah sikapanga kila kitu. Peponi kina nani wataingia, motoni kina nani wataingia, riziki yangu itakuwaje, nitaishije, nitaoa nani, nitajenga nini, wacha mimi nisubiri kadari muda wake ufike itokee. Abadan, hilo halipo. Japo wengi kati yetu tunakosea, hasa katika mambo ya khairi, ndio tunaisingizia sana qadar, kwamba bana swali, bado Allah hajataka, wacha kufanya dhambi fulani, bado Allah hajataka, akitaka nitaacha. Hizi ni hoja za washirikina. Lau shaa Allahu ma abadna min dunihi min shay'in nahnu wala abauna wala harramna min dunihi min shay. Wataulizwa siku ya kiyama, vipi? Wasema sisi tumefanya haya kwa kuwa ni mpango wa Allah. Sawa, Allah amepanga kila kitu. Sawa sawa, Allah amepanga kila kitu, lakini mbona vitu vingine tunachukua tahadhari, tunavifanyia kazi? Kwa mfano, Abdullah ibn Mas'ud katika maneno aliyopokewa kutoka kwake anasema, Allahu qassama bainakum akhlaqakum kama qassama bainakum arzaqakum, Allah amegawa baina yenu tabia zenu kama alivyogawa riziki zenu. Kwa hiyo Allah tayari ameshagawa riziki, lakini tunazitafuta, si ndio? Kwa hiyo hata mingine nayo tunatakiwa tuyafanyie asbabu. Kila kitu Allah amekipanga, lakini yeye ndiye anayejua jinsi alivyopanga. Sisi tunatakiwa tufanye vile alivyotuamrisha tufanye. Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Riziki tayari imeshapangwa, lakini unaambiwa fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Kwa hiyo hata katika mlango wa khairi Allah anajua nani atafanya khairi, nani atafanya shari, lakini fanya kile ambacho Allah amekufanyia sahali. Wala tattakilu ala alqadar, na wala usitegemee qadar, kwamba nasubiri kile kilichopangwa na Allah azza wa jalla. Kwa nini unasubiri kitu ambacho ukijui? Kweli mpango wa Allah upo, lakini kakupangia nini? Unajua? Aslan hujui. Kwa hiyo fanya kile ambacho umekalifishwa kukifanya, ya Allah muachie Allah mwenyewe. Yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ard, Allah ndiye anaendesha mambo kutoka mbinguni kuja ardhini. Taban aya hii ni kama vile inaeleza kwamba ya hapa ardhini anayeendesha ni Allah azza wa jalla, lakini hapa imetajwa ardhi maana ndiyo sehemu ambayo tunaishi sisi, ili tujue kwamba mambo yetu yote msimamizi mwendeshaji wa ukweli ni nani? Ni Allah azza wa jalla. Hii haina maana kwamba baharini mwendeshaji ni mwingine, mbinguni mwendeshaji ni mwingine. La, mbinguni mwendeshaji ni Allah azza wa jalla, baharini mwendeshaji ni Allah azza wa jalla, kila sehemu mwendeshaji ni Allah azza wa jalla. Lakini hapa imetajwa ardhi kwamba mipango inatoka mbinguni inakuja ardhini, maana ndiyo sehemu tunayoishi sisi ambao tumekalifishwa na sheria. Lakini ardhi ni kiumbe ambaye juu yake kuna viumbe vingi. Mfano milima iko juu ya ardhi, bahari iko juu ya ardhi. Tunajua kuna viumbe wanaishi kwenye maji, ikiwemo majini.
Na wao mambo yao yanaendeshwa na Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo kuwa kwao ndani ya maji hakuwatoi kuwa juu ya ardhi, maana maji nayo pia yako juu ya nini? Yako juu ya ardhi. Wanaoishi majabalini bado wako juu ya ardhi, wanaoishi juu ya miti bado pia wako juu ya ardhi, maana hiyo miti imebebwa na ardhi. Kwa hiyo kwa sisi tulio ardhini, tuliokalifishwa na sheria, tutambue kwamba muendeshaji wa mambo yetu ni Allah Azza wa Jalla. Allah Azza wa Jalla anawakalifisha malaika mambo ambayo watakuja kuyafanya juu ya mgongo wa ardhi. Kisha malaika hawa wanarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kurudisha ripoti ya utekelezaji juu ya yale waliopewa usimamizi. Ndiyo maana Allah akaendelea kusema thumma ya'ruju ilaihi, kisha inapanda kwake. Hiyo amri iliyoteremka baadaye inakwenda wapi? Inapanda kwake. Ai, maana yake yas'adu al-amru al-mudabbaru min as-samai al-maf'ulu li ahli al-ard, inapanda ile amri, yale mambo yaliyopangwa kutoka mbinguni ambayo yametekelezwa hapa ardhini, ya'ruju ilaihi, yanapanda kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ripoti inaenda kwa Allah azza wa jalla. Allah anawatuma malaika, nendeni mkasimamie. Malaika wanarudisha ripoti kwamba ya Allah, tumesimamia, imekuwa 1 2 3 4 5, na yeye anajua kabla ya hiyo ripoti, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, yataaqabuna fikum malaikatun bil-laili wa malaikatun bin-nahar, wanapeana zamu kwenu nyinyi malaika wa usiku na malaika wa mchana. Fa idha raja'u ila rabbihim yas'aluhum Allah wa huwa a'lamu, malaika hao wanaporudi kwa Allah, Allah anawauliza ile hali na yeye anajua. Malaika wanapeana zamu alasiri na alfajiri, Alasiri wale walioingia alfajiri wanakwenda na ripoti, wanaoingia alasiri wanaondoka alfajiri wanapeleka ripoti. Kwa hiyo waliopanda alasiri hii wanapeleka ripoti kwa Allah azza wa jalla, mmewaachaje waja wangu? Wanasema tulivyoenda walikuwa wanaswali alfajiri, na tumeondoka tumewaacha wakiwa wanaswali. Na Allah anajua kabla hajauliza, bali anajua kabla hajatoa usimamizi, bali anajua kabla hajaumba. Thumma ya'ruju ilayhi, kisha amri hiyo inapanda kwake Allah azza wa jalla. Taban, wanaoshuka na hayo maagizo ya Allah ni malaika, wanaopanda na hayo maagizo ya Allah vile vile ni malaika wa Allah azza wa jalla. Fi yaumin, haya yote yanafanyika ndani ya siku, kana miqdaruhu, ambayo imekuwa kiasi chake, makadirio yake, yani qadruhu wa tuluhu, makadirio ya hiyo siku na urefu wa hiyo siku, alfa sana, ni makadirio ya miaka 1000. Mimma ta'uddun, katika yale mnayoyahesabu katika hii dunia. Hapa panahitaji sherehe katika kubainisha maana. Maana iliyo wazi ni kwamba Allah azza wa jalla anawapa malaika majukumu ya kuja kusimamia hapa duniani. Wanateremka kwa ajili ya kuja kusimamia, alafu wanapanda kwake kwa ajili ya kupeleka nini? Ripoti. Haya yote yanafanyika ndani ya siku moja mbele ya Allah, kushuka kwao na kupanda kwao, siku ambayo katika hisabu za siku za duniani hapa ni sawa na siku ngapi? Alfa sana, miaka 1000. Yani kupanda kwa malaika na kushuka, au kushuka kwa malaika na kupanda mbele ya Allah, hiyo kazi inafanyika siku moja, lakini kwa hisabu za siku za dunia ni sawa na siku 1000.
Sijui tunaelewana? Hii ni kwa sababu safari kutoka ardhini mpaka mbinguni kwenda ni miaka 500 kwa hisabu za duniani, na kurudi ni miaka 500, jumla ni miaka 1000. Lakini malaika wa Allah wanakata masafa ndani ya siku hii, ndani ya siku moja. Ndiyo maana yake fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun. Hawa kweli hili zoezi wanalifanya siku moja, lakini kwa hesabu zenu haya masafa haya kwenda na kurudi ni masafa ya kukatwa ndani ya miaka 1000. Hii ni maana na ni maana ambayo inadhihiri. Maana nyingine imefichika kidogo. Yudabbiru al-amra minas samai ila al-ardh, anaendesha mambo kutoka mbinguni kuja ardhini. Thumma ya'ruju ilayhi, kisha hayo mambo yanapanda kwake. Fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun, ili ije hukumu ndani ya siku ambayo urefu wake ni sawa na siku ni sawa na miaka 1000 katika hesabu za duniani. Sijui tumeelewana? Malaika wanashuka kuja kutekeleza maagizo ya Allah, wanapeleka ripoti itakayofanyiwa kazi ndani ya siku ambayo urefu wake ni sawa na miaka 1000 kwa hisabu zenu. Yani hapa inazungumziwa siku ya Kiyama ndiyo ambayo ina urefu huo. Tuisome tena aya ili tuone tutaelewana. Yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ardh thumma ya'ruju ilayhi. Mpaka hapo inabidi usimame ili tupate hiyo maana. Anaendesha mambo kutoka mbinguni na ardhini kuja ardhini, kisha hayo mambo yanapandishwa kwake, anapelekewa mrejesho. Fi yaumin, ili ikafanyike hukumu juu ya hayo mambo aliyopelekewa ndani ya siku ambayo kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun, urefu wa siku hiyo jinsi itakavyokuwa, ambayo ni siku ya Kiyama, ni sawa na miaka 1000 katika hesabu zenu za masiku ya duniani. Tuko pamoja hapo? Kwa hiyo hapa kama vile tuna tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza ni kwamba hii siku ambayo urefu wake ni sawa na miaka 1000 kwa mahesabu ya duniani ni zile siku ambazo malaika wanapanda na kushuka kwa kila siku, Allah anawasahilishia hiyo safari, anawakunjia hayo masafa au amewapa spidi ya ajabu. Tafsiri nyingine, siku inayozungumziwa hapa kwamba ina urefu unaofanana au uliosawa na miaka 1000 kwa hesabu za duniani ni siku ya Kiyama, ambayo ni siku ambayo Allah anakwenda kuwafanyia hisabu waja wake kwa mujibu wa ripoti aliyopelekewa na malaika wake. Yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi al-amr fi yawmin liyuhasiba ibadahu fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun. Hiyo ni tafsiri ambayo wanachuoni wengine vile vile wameitumia na wameifasiri. Qala Muhammad ibn Jarir at-Tabari, amesema mwanachuoni Ibn Jarir at-Tabari alayhi rahmatullahi ta'ala, baada ya kutaja kauli kadhaa nyingine nimeziacha, akasema wa aula al-aqwali fi dhalika indi bisawabi, na katika kauli zote hizo kauli ambayo naona iko karibu na sawa kwangu, kaulu man qala, ni kauli ya yule aliyesema, maanahu, maana aya hii, yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi, Allah ndiye anaendesha mambo kutoka mbinguni kuja ardhini, kisha inarudi ripoti ya mambo hayo, fi yaumin, ndani ya siku, kana miqdaru dhalika al-yawm, ambapo makadirio ya siku hiyo, fi uruji dhalika al-amri ilayhi wa nuzuluhu ila al-ardi, katika kupanda hayo mambo na kushuka, alfasanatin mimma ta'udduna min ayyamikum, ni sawa na miaka 1000 katika hisabu za masiku yenu ya duniani. Yani 500 fi nuzul, miaka 500 kuteremka, wa 500 fi suud, Na miaka 500 katika kupandishwa hiyo ripoti. Qala lianna dhalika adhhar maanihi wa ashbahiha bidhahiri tanzili. Tumeipa nguvu kauli hii kwa sababu ndiyo maana ya wazi na ndiyo inayofanana na mteremko wa Qur-an. Kwa hiyo basi na sisi tubaki katika maana hiyo hiyo aliyoipa nguvu Al-Hafidh Muhammad Ibn Jarir At-Tabari, mwanachuoni mkubwa huyu wa Qur-an. Lakini ha huna mushkila. Hapa unakuja mushkila mwingine sasa katika hizi tafsiri. Mushkila mwingine ni ile aya inayopatikana katika Suratul Ma'arij, sala sa'ilun bi'adhabin waqi' lilkafirina laysa lahu dafi' min Allahi dhil ma'arij ta'ruju al malaikatu warruhu ilayhi. Ndio hiyo kupanda, fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Oho, hii kazi ya kupandishwa ni katika siku ambayo makadirio yake ni miaka 50,000, sio 1000 tena, 50,000. Sasa hii 50,000 makadirio ni siku gani? Na hiyo 1000 ni siku gani? Hizi ni aya zote zipo ndani ya Qur-an. Mushkila huu tutausoma utatuzi wake kwenye kikao kinachofuata cha kesho insha Allahu taala. Leo hapa tuwe tumefikia tamati. Kesho tutaanza kudadavua na kuuelezea huu mushkila baina ya aya hii na aya hii, ambapo aya zote mbili zinatupa hisabu mbili tofauti. Yudabbiru al-amra minas samai ila al-ardi, Allah ndiye mwendeshaji wa mambo kutoka mbinguni kuja ardhini. Thumma yaruju ilayhi, kisha hupanda kwake hayo mambo, fi yaumin, ndani ya siku, kana miqdaruhu, ambayo inakuwa makadirio yake kwa mujibu wa hisabu zenu, alfa sana, ni sawa na miaka 1000, mimma taudun, katika hisabu zenu mnazo hisabu. Kesho tutaanzia kwenye huu mushkila ili tupate fursa ya kuendelea na aya inayofuata. Dhalika alimul ghaibi washahadati alazizur rahim. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khairan.